Kwa wataalamu wa wizara na mamlaka za serikali za mitaa, taasisi na wadau waliopo kwenye vyama vya tasnia kuhakikisha kuwa wakaguzi, wazalishaji, watoa huduma kwenye mifugo wanazingatia sheria, kanuni, miongozo na taratibu tunazoziweka katika kuhakikisha kuwa walaji wa mifugo na mazao ya mifugo wanaendelea kunufaika kiafya, lakini pia kimaslahi kupitia maziwa, nyama, mayai na bidhaa zingine ambazo zinatokana na mazao yetu ya mifugo. Ndugu wadau, kabla ya kumaliza hotuba yangu, niwaombe Watanzania na wafugaji kwa ujumla wote nchini, tujenge utamaduni wa kutumia pembejeo na mali ghafi zenye ubora, usalama na viwango stahiki kutoka kwenye vyanzo vilivyosajiliwa kwenye uzalishaji wa mifugo. Hatua hii muhimu itasaidia upatikanaji wa bidhaa bora zinazozalishwa, kuchakatwa na kukaguliwa na wataalamu wa mifugo hapa nchini. Aidha, nitoe rai kwa wakaguzi kutumia mfumo huu wa ukaguzi wa mifugo na mazao yake na kuhakikisha sheria, kanuni na taratibu za usimamizi na udhibiti wa ubora, usalama na viwango stahiki vinasimamiwa na kutekelezwa ipasavyo. Utaratibu huu nishirikishwaji. Sasa tunapokuwa huko tukifanya ukaguzi kuhusiana na ubora na viwango, sasa tusijigeuze tena sisi kuwa mapolisi.